Kimenuka Yanga, Kisinda kumpisha Chivaviro. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa kubwa katika gazeti la michezo la Champion ni kuhusiana na Kisinda ambaye inatajwa sasa huenda akaonyeshewa mlango wa kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga na nafasi yake kuchukuliwa na nyota wa kimataifa kutoka Afrika ya Kusini Ranga Pinye Chivaviro. Nitaisoma taarifa kama ambavyo imeripotiwa na gazeti la Champion leo Jumatano. Anasema ni suala la muda tu kwa mshambuliaji wa Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini Ranga Chivaviro kutua ndani ya Yanga. Hii ni baada ya kusaini mkataba wa awali wa miaka miwili ya kukipiga hapo, huku nyota watatu akitajwa kuondoka ili wampishe striker huyo. Yanga imepanga kufanyia maboresho kikosi chao ili kufanya vyema katika msimu ujao ambao wanakwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Wapo baadhi ya wachezaji wanaotajwa kuja kujiunga na timu hiyo kuelekea usajili wa dirisha kubwa msimu ujao. Kati ya hao ni Ranga Pinel Chivaviro, nyota ambaye amezidiwa bao moja pekee na Fiston Kalala Mayele kwenye vita ya ufungaji bora kule katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mmoja wa mabosi wa Yanga ameliambia Champion Jumatano, Chivaviro amesaini mkataba wa awali wa miaka miwili wa kuichezea timu hiyo, ambapo anatarajiwa kutua nchini siku yoyote kwa ajili ya kukamilisha utaratibu nyingine za usajili. Bosi huyo alisema kuwa mshambuliaji huyo anatarajiwa kuja kuchukua nafasi ya wachezaji wawili watakaoachwa na timu hiyo ambao ni Tuisila Kisinda na Bernard Morrison anayetajwa kutimkia Singida Big Stars. Aliongeza kuwa mshambuliaji huyo amekubali kujiunga na Yanga huku akikataa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kutokana na dau nono ambalo amewekewa mchezaji huyo. Tanukuu kile ambacho kimezungumzwa na kiongozi huyo wa Yanga inasema Chivaviro anasubiria utambulisho pekee ndani ya Yanga, kwani tayari ameshasaini mkataba wa awali wa miaka miwili huku akisubiria kutambulishwa. Mkataba huo wa awali ni wa ajira bado huo wenyewe na kuichezea Yanga hadi dirisha la usajili litakapofunguliwa kuelekea msimu ujao ambapo tumepanga kufanya vyema. Chivaviro akija Yanga, mchezaji mmoja kati ya hawa wawili yaani Morrison na Kisinda atampisha ili achukue nafasi yake katika msimu ujao, alisema bosi huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumzia hilo la usajili kwa kusema, usajili wetu wote unasimamiwa na kocha wetu mkuu Nasreddine Nabi ambaye anapendekeza mchezaji wa kusajiliwa na mchezaji wa kuachwa. Hiyo ndio habari ambayo imegusa vichwa vya habari kwa ukubwa kwenye gazeti la michezo la Champion leo Jumatano. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, huenda unapitwa na mambo mengi mazuri. Unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutano notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka. Morrison Kisinda huenda wakampisha Chivaviro Yanga.